Ukizungumza fainali bora last season, Berkane kacheza na Zamalek. Berkane kafunga 1-0, kaenda kafungwa kule 2-1. Kakosa kombe kwa kanuni, ni aggregate. Ukizungumzia fainali bora utazungumza Yanga na Usma MC Alger. Maana yake ni kwamba Yanga alifunga 1-0 away, akafungwa nyumbani 2-1, akakosa kombe kwa aggregate. Lakini Makolo Madunduka hawajapoteza kwa aggregate, wamefungwa 2-0 away, wametoa sare ya goli 1-1 nyumbani, ambayo ukiiweka kwenye goli la ugenini, Simba nyumbani kafungwa 2-1, away kafungwa 2-0.
Naam. Wewe na vichwa vya mbuzi juu.
Hivi mnanielewa?
Tuseme godi red card huenda.
Kuloga kote walikoroga, ushirikina wote waliofanya, wamefukuza mashabiki wa Yanga uwanjani, ilizi 18,
Vichwa vya mbuzi, vidole, irizi 18,
Oya, una kredi tatu huku
vidole 4,
vidole 4.
Samia, njoo unywe.
wameua watu, wamefanya kila kitu walichokifanya.
Naam. Naam.
Lakini nawathibitishia Simba away kafungwa 2-0, nyumbani kafungwa 2-1.
Na nyumbani kafungwa 2-1.
Wauli ni hamwelewi.
2-1.
Goli la ugenini.
Goli la ugenini lipo.
Unajitoa ufahamu leo.
Goli la ugenini lipo pale
Kaka,
Au
Kolo.
unavutaga nini?
unakataa?
Ili angechukua kombe ilibidi afunge magoli tena mengine 4.
Unavutaga nini?
4.
Sasa ingekuwa leo tungesubiri mpaka lini? Kolo kapigwa nje ndani. Ulizeni kwenye mpira wa Afrika, goli la ugenini lipo. Wamefunga goli, ina maana imekuwa 2-1. Simba kapigwa nje ndani.
Bana Godi, uliona pale half time wanashikana na Kamara hivi na nini wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wanapigana, uchawi umezidi. Uchawi ukiroga sana, matokeo yake ndio yale. Mtafaruku, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Yule mtoto yule mkataba wake si tuliushika, lakini tulipogundua kwamba YUSUPH Kagoma nidhamu hana, tukaachana naye. Tuliachana na YUSUPH Kagoma kwa sababu tulijua nidhamu hana ya mchezo. Leo kiko wapi? Piga kelele Ngendembwe. Yote ambayo mmeyafanya leo, sisi tuliyafanya yakiwa bora zaidi. Sisi tumefanya bora zaidi hayo. Tumeingia fainali, hatukuingia kamkumbe kamkumbe ujue. Sisi tumeingia fainali ya kiume. Wapelekeni taarifa. Narudia tena. Waelekezeni Makolo dunia nzima. Yanga kuingia fainali kwa fulku. Yanga aliingia fainali kwa uwezo. Semi final. Yanga anashinda nyumbani, anashinda away. Uongo kweli?
Kweli.
Amkumbuki Kolo kaingiaje nusu fainali hapa? Huko kapita robo fainali kwa matuta. Amjui? Amjui kama kapita kwa matuta? Leo hii Yanga kaingia fainali, wote mmeona. Robo kapita vizuri, Yanga anashinda away, anashinda nyumbani. Kaingia nusu, kaingia vizuri, fainali katolewa, kakosa kombe kwa goli la ugenini. Kolo hajakosa kwa goli la ugenini, kafungwa nje ndani.
Godi, ratiba yenu ikoje? Maana kuna ratiba ulitaka kuitoa.
Na hapa hii kusudi la Yanga msimu huu, Kolo akose kila kombe. Kusudi la Yanga msimu, na nalisema hadharani, Kolo akose kila kombe.
Kila kombe
Limebaki kombe yamebaki makombe mawili. Wamebakiza nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, wamebakiza ligi kuu Tanzania bara, na wanaamini kwamba mchezo uliobaki wa kuwapa wao ubingwa ni kati ya Simba na Yanga.
watakimbia lile, watakimbia.
Ni kati ya Simba na Yanga. Dabi ambayo sisi tulisema hatuchezi. Tunawasubiri TFF mtoe kauli dhidi ya mchezo ule.
Maana walikuwa wanasubiria leo tu.
Kama mnaamini mkiweka mchezo huo ndio sababu ya Makolo kushinda, tuko tayari kupeleka timu. Kama mnaamini ule mchezo ndio sababu ya Makolo kushinda, ni afadhali tuzungumze. Rais wa Yanga, itisha mkutano haraka iwezekanavyo. Tunataka kuwaona Makolo wakikosa kombe lolote msimu huu.
Kwa mnacheza tena?
Kaka, tuachie sisi, tutaongea kwenye kikao chetu cha ndani. Wale hawataki kupata kombe.
Godi. Godi, si mmeapa nyie hamchezi?
Tucheze ngo.
Hatuchezi.
Mwambie ngo.
Sasa
Hatuchezi ngo, sio
Ngo.
mbona hamueleweki?
hatuchezi tu.
Hatueleweki vipi?
Tumeshakwambia sisi
Umesema
Hamuelewi kama sigara kali.
wakiwaji
mnataka kila kombe wakose.
Wanakosa.
waliohusika
Kwa mnataka tena
Wanakosa na hilo watakosa.
yani waliohusika na kuharibu mchezo ule wa tarehe 8. Umeelewa?
Wajiandae, wajiandae soja, wajiandae.
Wajiandae. Najua ilikuwa inasubiriwa tu mechi ya leo. Utasikia huko miembe inavyodondoka.
Tarehe 30 anacheza au 31? 31. Makolo.
Wameahirishiwa.
31 acheze.
Ilikuwa tarehe 28 wacheze na Singida, imeahirishwa.
Fauzi. Berkane wasiondoke bila kufanya paredi nchini. Kombe tunaomba lije bandarini tufanye paredi.
Naam. Naam.
Tuko tayari mashabiki wa Yanga kufanya paredi ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na Berkane.
Naam. Naam.
Tuko tayari. Tunaomba kombe liletwe bandari
Lije Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam mpaka airport.
mpaka airport italisindikiza kombe.
Tunaomba Fauzi, Fauzi tunakuomba kombe lije.
Tunaomba kombe lije Berkane. Naam, naam. Alhabib, naam.
Au nimpigie engineer Hersi?
Pigie.
Mpigie.
Nimpigie engineer
Mpigie.
Rais, nilikupa ombi langu vipi? Wewe tulia, usinipigie simu sasa hivi.
Mwambiaje, mwambiaje huyo?
Ngoja nimpigie engineer.
Pigie engineer.
President, nimekupa ombi langu, mbona haujanijibu?
Ombi lako ni lipi kwa president?
Nimemwomba engineer aongee na Fauzi, yeye akiwa rais wa ACA Hersi, President wa Young Africans.
Naam, naam.
Una namba yake?
Mimi nakosaje namba ya mtu mzito kama yule?
Dharau hizo. Dharau hizo. Huyu ni mwenyekiti wa influencer Tanzania.
Kiongozi mkubwa wa Yanga. President, ombi langu vipi? Hukunijibu. Fauzi unamudu? Wewe. Ampigia hapa president.
Mimi na chat na Arafat kwanza.
Arafat imempongeza sana watoto wadogo maji aliyotulia.
Maji yaliyotua.
President yuko hewani, yuko hewani. Yaani hawa Berkane hawataki kuondoka Bongo bila sisi kuwafanyia paredi. President, tunakuomba, tuko tayari kuwapokea. President. Naam. Taalu, taalu, taalu Marina, taalu.
Ogopa maji yaliyotulia.
Ogopa maji yaliyotulia. Arafat Haji mbaya huyo. Katoa neno moja tu na kazi maalum Zanzibar. Wakazungumza kila tena mashabiki wetu walokuja.
Limewachanganya. Wakamaliza maneno yote.
Jamani, president atakuwa anashangilia ushindi.
Atakuwa anashangilia.
Tumwache kwanza. Ila ajua atanijibu kwa sababu ujumbe nimempa.
Hawezi kuumia kwa sababu yeye ndo wa virabu, wa rais wa virabu yule.
Rais wa CAA atatoa. Jamani, nimewaomba tena mashabiki wetu,
Bana, kulikuwa na ratiba hapa ya ratiba ya mnyama Simba baada ya kuchukua kombe.
ratiba yao inasema Jumatatu kombe litapelekwa Ikulu Mwinyi, Jumanne kombe litapelekwa ndege Dar es Salaam na kufika Ikulu ya Samia. Jumanne hiyo hiyo kombe litapelekwa makao makuu ya Msimbazi kulala hapo na mkesha mkubwa mno. Jumatano kombe litaelekea bungeni Dodoma. Alhamisi kombe litaelekea Chato kwa hayati John Pombe Magufuli. Simu inaita sije kaje JPM anapiga Hersi.
Achana naye, endelea. Haya kwako. Hersi. Waonyeshe waamini, waonyeshe kwanza.
President anapiga. Assalamu alaikum. Naam President. Asante sana. President, kwanza niko mimi ujana nafanya interview muda huu. Kabla sijaendelea President, nilikuomba uongee na Fauzi. Tunataka kufanya paredi, kombe lije bandarini. Ombi langu umelifikisha? Haya President, haya President. Unasikia tu Michael? Ombi langu President, naomba lifanyie kazi usiku wa leo. Mimi nataka kufanya paredi. Tunapita, sikilizeni ratiba ya paredi ya kombe. Kombe litapokelewa saa 3 kamili asubuhi bandari ya Dar es Salaam. Tutatoka na kombe kupita maeneo ya Msimbazi kwa Madunduka, Makolo, Makolobanji. Baada ya hapo tutakata na lile kombe mpaka maeneo ya Jangwani. Tutatoka na kombe Jangwani mpaka kuelekea airport ya Dar es Salaam kuaga Berkane kuelekea huko. Tuko TTG Launch na bado kesho tutafanya paredi kubwa na zito ambalo halijawahi kutokea la kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi Berkane
Umefurahi?